Amina.
Mbele yenu yuko Agnes Justin.
Ndio.
Agnes anasema mahali hapa kuna Mungu ambaye yeye amemuona.
Sawa.
Anasema ana siku 7 tu toka ametoka Dodoma Bahi.
Ndio.
Anasema mwaka jana mwezi wa 5 alipata stroke mkono upande wa kulia.
Ndio.
Anasema alikuwa hawezi chochote na mkono ulipinda kabisa hivi.
Ndio.
Sauti ilikuwa haiwezi kutoka, anaongea kama bubu.
Ndio.
Anasema amefika hapa na siku, leo ni siku ya 7.
Leo ni siku ya 7.
Ehe, anasema taarifa ya mahali hapa aliipata kutoka kwa ndugu yake Teddy.
Ndio.
Teddy Fidso.
Sawa.
Akafunga safari kuja hapa.
Sawa.
Anasema kila siku amekuwa akija hapa akimuomba Mungu, akimlilia Mungu.
Amina.
Anasema amemuona Mungu akimtendea na sasa hivi mwili umeachia, ule uzito umeondoka.
Umeondoka.
Mkono anaweza kukunja.
Hebu nyoosha mkono, kunja, nyoosha. Kunja, tembea. Sasa hivi uzito anasema umekwisha. Njoo kwangu.
Umekwisha. Hata sauti akiongea anasema inatoka tofauti na mwanzo.
Tembea, nenda kule. Ungempigia Yesu makofi, ungempigia Yesu makofi ya shangwe. Njoo tena kwangu Agnes. Njoo kwangu tena. Asante Yesu. Mpe mic tumsikie. Tusikie sauti sasa inavyotoka.
Asante Yesu.
Amina.
Nashukuru sana. Kwanza sasa hivi naanza kuongea vizuri, nashukuru.
Amina.
Baba.
Ulikuja na nani hapa?
Nimekuja na mdogo na mwanangu.
Yuko wapi mwanao?
Teddy.
Teddy yuko wapi?
Teddy yuko hapa.
Amina.
Ndo mwanangu huyo.
Maana fadhili.
Akasema mama unaumwa, unachoumwa hicho, hebu twende pale kuna kanisa letu.
Ndio.
Mchungaji wetu yupo. Hata kutamka jina nilikuwa siwezi mpaka sasa hivi.
Ulikuwa kutamka jina uwezi?
Siwezi. Nasema mchungaji, tunasema mchungaji.
Jeremia. Anaitwa Jeremia.
Jeremia. Baba, namshukuru hata mpaka sasa hivi. Endelea vizuri kwa sababu kwanza mimi niko Bahi, wilaya Dodoma. Sasa nilikuwa naumwa mimi, kuumwa kwangu mimi huwa nakatisha tiketi, zile tiketi za kwenda mabasi yanaenda Dar es Salaam, Mwanza, Dodoma.
Ndio.
Sasa huwa tunaamka saa 9. Nimefanya kazi, baada ya kumaliza kazi nilikuwa na wenzangu hao watatu. Mabasi yakawa yameondoka kwa saa 11:30. Sasa ile basi wale wenzangu wakawa wameondoka wote, na mimi naenda nyumbani kwangu kwenda kupumzika. Nafika sehemu pale kuna mti fulani. Bana nasikia kama kitu kama kinapiga juu. Nasikia mimi masikioni kwangu nasikia kama chuma fulani kinafanya chwi, kimeenda kwenye mbuyu. Nikasema kitu gani? Mungu.
Huo mti ni mbuyu.
Mti mkubwa ule mkubwa mbuyu.
Sawa.
Nikasema Mungu kitu gani hichi? Mungu nisaidie. Yaani kama nafikiri nimezingatiwa pale pale. Hapo nimekaa kidogo nasikia kama kuna kama ndege. Ndege ndege gani inakuja kwetu huku nani Bahi? Huku sehemu za Chipanga. Maana Chipanga ni porini kabisa huku. Je, hiyo ndege itakujaje huku? Najiuliza mwenyewe nafsi yangu. Nikasema Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Nasikia chwa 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 kaka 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 kama vitu vinaanguka. Alafu nikiangalia juu hivi sioni hivyo vitu. Sasa mimi sijawahi kuona tangia nimezaliwa. Ni kitu gani hichi? Au kuna wachawi ndio wanapita njia zao, ndio mimi napita kuti zangu nyumbani na wanapita. Hapa nime wamechukia. Nikasema Mungu nisaidie. Basi nikaenda mpaka nyumbani, nifika nyumbani nikafa ghafla, nikazimika. Kuzimika pale. Baadaye tena nikaamka, kuna kajukuu kangu kadogo kakasema bibi, naomba vitumbua. Nikanyanyuka kichwa kichwa tu, nikaenda kununua vitumbua nikampa mjukuu wangu. Pale pale nilipofika tena pale, nikaenda mpaka chumbani kwangu tena nikalala. Nimelala, nikaamka tena nikalala nje. Mamangu mdogo akasema, mwangalie jamani Agnes anaumwa nini? Au pressure? Wakanipeleka hospitalini. Hospitalini wakasemaje, huu ugonjwa huu wa kienyeji, sisi hatuwezi, tukichoma sindano hata tukaua mtu. Wakanibeba hapa mpaka Dodoma mjini. Kufika Dodoma mjini pale nilala we. Hapa kinachoendelea. Mama ndo alikuwa na maji ya baraka, akawa ananimwagia maji, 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 ananimwagia mwenyewe, anamwaga, ananimwagia. Nikashtuka kidogo, naangalia hivi, naangalia, huku naona madaktari wale wadogo wadogo Wamezunguka pale kwenye hiyo nani kitanda hicho. Nimelala. Kila nikiamka hivi naangalia, kila nikisema nyanyua hivi mguu umekataa, kuongea nimeshindwa. Mama akasema sasa twendeni wapi? Twende Dodoma na Dar es Salaam, kuna ndugu zake wachungaji wako wengi. Aende kwa wachungaji akaombewe. Wakasema haya. Nikaja mpaka huku mpaka kama saa hizi nimefika nyumbani pale. Wamekaa hapo nyumbani wakasema sasa tufanyeje jamani? Nikasema mama nisaidieni, peleke kwa mchungaji yeyote yule. Tukaomba kwa Musa, wachungaji wa Musa. Musa mwenyewe watoto wake wanani watumaji wake wale wakawa hana, wasema sisi hatuna muda kuja huko, gari yenyewe inapika mafuta, tunataka hela mafuta. Nikamwambia dada, waache nitafute sehemu yoyote. Nikamkuta mwanangu nani Tele.
Wachungaji wa Musa wakasema wanahitaji hela mafuta, hawakuja, hawakutoka.
Hawakutoka. Hawakutoka kabisa. Niko naumwa tu peke yangu, naumia kweli kweli. Sasa nifikia hapa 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 Mbagala kwa ndugu zangu, kaka yangu yuko hapo.
Ulifikia wapi? Kwa hiyo ulitaka wachungaji wa Musa waje.
Kwa Musa.
Waje wakuombee, sio?
Kwa yeye kuna dadangu mmoja huwa naomba huko, kwa anaenda huko.
Sawa sawa.
Tangia hivyo ona akashindwa kumsaidia ndugu yake, akasema achana nao, achana nao, usiende kokote. Tutaenda wapi? Kwa nani? Kwa nani naitwa mte nani?
Kwa Jeremia.
Naona. Basi nikasema acha niwe naenda huku huku bwana, na naenda nikawa nakuja, kila nikija nataka nikuone. Basi na mimi nasali, muda kufika naondoka. Nimekaa siku ya leo, siku ya saba ndugu yangu. Sasa hivi najiona mwili wangu mzuri, nimeenda mpaka Vingunguti, nimerudi, naangalia kila dunia inanifurahia. Kwa hiyo ndio nimekuja.
Amina. Umechajiwa pesa, umeambiwa utoe pesa?
Waliambia nitoe laki wapi?
Hapa huko alikwambia utoe?
Waliambia 100,000 kule kwa Musa.
Sawa.
Hapa sijaambiwa hela yoyote kwa kweli, mwana kwetu.
Hujatoa hela yoyote.
Sijachukua kwa kweli.
Amen.
Mungu tu mwenyewe kanisaidia. Sina hata hela.
Amina.
Nimekuja kama vile nimekufa tu, maiti huyu atakufa kesho tunaenda kuzika. Ndivyo nilivyokuja hivyo.
Maskini. Yaani walijua kwamba utakufa kesho wakakuzike.
Wakanizika, ndivyo ilivyokuwa.
Maskini.
Basi nikawa hivyo hivyo baba yangu, nikawa nimechoka hivyo hivyo. Namshukuru Mungu kwa kila.
We mama, hautakufa, utaishi. Mungu amekuponya. Mungu amekusaidia. Mungu wa madhabahu ni Mungu anayesaidia watu wengi. Asante Mungu kwa uponyaji huu. Mama walijua kwamba atakufa, lakini leo aliko mzima na anaongea. Muimarishe Bwana, mpe afya na uzima katika jina la Yesu. Amen. Vyote vimerudi vilipotoka. Enjoy, furahia maisha mama yangu. Nenda ukakae.
Asante, asante baba.
Waweja, wabeja mayo.
Wabecha sana baba.
Wabeja kulumba.
Na Yesu kuma wako no kotu omwansa. Asante mama.
Ale zande, ale sande du.
Haya baba. Baba.
Ae nyenye.
Nisaidie kuniombea kila leo baba.
Ushapona yo. Madam umepanda kwenye mazao na nimekushika mimi mkono hivi.
Amina.
Wewe ni mzima kuanzia sasa. Sawa mama? Nenda kafurahi na utarudi kwenda kufanya shughuli zako.
Asante. Asante.
Na wale ambao walifanya hayo wamerudia kwao katika jina la Yesu, hawatakuona tena.
Asante. Amina. Amina.
Nenda.
Amina.
Yesu alikuja kuleta furaha kwa watu. Yesu hajaleta huzuni kwa, amekuja kuleta nini? Furaha.